Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdau bismillahi mustaina radhin bihi mudabbira muina. Alhamdulillahi kama hadana ila sabili lhaqi wajtabana. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Al-iman yazidu bitaati wa yankus bil maasi. Ndugu zanguni, la kwanza kabisa napenda nimshukuru Mungu kwa kujalia niweze kutoa darasa hili, lakini swala na salamu zimwendee mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nataka niseme kitu kuhusiana na wewe, yani kuhusu wewe. Unajua katika haya maisha wengi walipofeli, miongoni mwa watu ambao wamefeli ama wameshindwa ama wamedondoka au wakaanguka, ni wale watu ambao walikuwa wakizingatia comment za watu juu ya maisha yao. Wallahi maisha ya mtu, na sio maisha ya mtu, mimi nazungumza na wewe, maisha yako wewe ni kama video inarushiwa TikTok au video inarushiwa Facebook au Instagram ama YouTube. Ukizitazama zile video, ukiangalia upande wa comment, kila mtu ka comment vile anaona. Kuna mwingine katukana, kuna mwingine kapuuza, kuna mwingine kasapoti, kuna mwingine kapenda. So ukiwa unazingatia, tazameni watu ambao wamekwenda wakafanikiwa. Mara nyingi hawazingatii comment za watu. Ukiweza kufunga funga hata hizo comment usizisikie. Fanya maisha yako, fanya kile ambacho wewe unakiamini. Fanya kile ambacho wewe unakiamini. Ukizingatia comment, huyu kasema ataniombea dua juu nitafeli. Eti huyu sema kwamba Mungu atanidhalilisha. Huyu juu kasema ya kwamba sitofika mbali. Huyu kasema nitakuwa na mwisho mbaya. Mwisho mbaya, sijui mwisho mzuri, vyote viko kwa ajili ya watu. Kwa wala hilo lisikushtue likakushangaza. Nachoshtushwa na wewe ni kuzingatia comment za watu, watu kusema nini juu yako. Achana nao. Tambua tu, nikukumbushe kwamba kila mtu Mungu kampa njia zake za kupata. Kila mtu Mungu kampa njia zake za kuvuka. Njia uliokuwa nao kamata hiyo hiyo ni njia sahihi, usiiachie. Usiiachie, boresha tu. Iboreshe, lakini ni njia sahihi. Njia sahihi kabisa. Nafahamu yale ambayo huko ukiyapitia katika kuamiliana na watu kutokana na hiyo shughuli. Kuamiliana na watu ya hiyo shughuli, lakini tengeneza mfumo, rekebisha. Kaa chini, umiza ubongo, umiza kichwa, rekebisha. Mambo yatakaa uzuri, mambo yatakaa vizuri. Vinginevyo ukisema usikilize comment za watu hawa ambao wana comment vibaya juu yako, hakuna mtu hata siku moja atakuletea unga nyumbani kwako, wala atakuletea mafuta, au atakupatia pesa uende hospitalini ukatibiwe, au atakulipia pesa ya kodi, malenti haya. Hakuna hata mmoja mtu ambaye atakwenda kukulipia masala chochote kile, hayupo hata mmoja ambaye atakulipia kodi, ambaye atakulipia matibabu. Yote hayo maisha yako ni jukumu lako. Kwa nini unamsikiliza mtu? Kwa nini unamwangalia mtu? Fanya maisha yako. Na mimi niseme tu, mara nyingi vitu vizuri huzongwa. Yaani kitu ambacho ni kizuri kinakwenda katika jitihada ya kujitahidi, lazima kitazongwa. Kuna mwingine atakichukia, atashinda kusema. Yaani kila mtu atazungumza lile ambalo analiona yeye kwamba ni sahihi. Na wengine wanafahamu kwamba analizungumza si sahihi kwa huyu mtu, lakini atalizungumza ile mradi tu atalizungumza na nafsi yake na msuta muda huo analizungumza, ili mradi tu kukatisha tamaa, aonekane kasema. Sasa si hatupo, hatuishi kwa ajili ya maoni ya watu, hatuishi kwa ajili ya maoni ya watu, wala hatushindani na watu, kwa sababu hakuna shindano ambalo tutashindana na tukashindwa, halipo. Sie tunaishi maisha yetu, yani sisi ndo sisi, yani kifupi kwamba sisi ndo sisi, yani sisi sio kwamba ndio tumutumu, asiye tumo. Maana sio kwamba na sisi tuonekane kama tumo, si hatuhitaji vijimaneno vya kutuonesha na kwamba sisi tumo, hatuhitaji vijikauli kauli vya kutuonesha kwamba na sisi tumo. Sie tuwapokea, ukituletea shit twazipokea, Zenu twazihifadhia, yaani tunazihifadhi. Ukituletea kauli mbovu tunazichukua tunazihifadhi, wala hatuzitupi, si hatutupi maneno ya mtu, si kauli mbovu tunazihifadhi, maneno mazuri tunayahifadhi. Lakini katika kusubiria kufeli kwetu na kudhalilika, wallahi tafuta kitu ukae, utasubiria sana mpaka siku hatima yetu inafika, hatutadhalilika kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ikiwa ni kukosea, tumekosea katika jitihada na hakuna mtu ambaye anakosea. Ikiwa ni kupatia, basi tumepatia sana na matunda yake twayaona. So niseme si kwamba tunatafuta kauli za kutufahamisha kwamba sie tumo, sie ni tumo, yani tumo ndani ya chati tumo, na katika nafsi zao wanafahamu, katika nyoyo zao wanajua, sema wajitoa ufahamu wakajitia uchizi. Kwa hiyo mimi nitoe tu ushauri ya kwamba delete all comment za watu wanasema nini juu yako, usimsikilize yoyote katika mtaa, katika mtandao. Ishi maisha yako, maisha yako ni jukumu lako. Tafuta pesa zako, ishi maisha yako, fanya ibada zako, usimwangalie mtu yoyote. Sifa njema zipo kwa ajili ya marehemu. Dunia ya leo watu kukusifia mpaka siku ukifa. Ya siku akisikia fulani kafa ndo watakusifia. Vinginevyo usitafute ukuu, fanya kwa kipimo kile ambacho Mungu amekupa, Mungu amekujalia. Fanya kati kwa kati. Wewe huwezi kuwaridhisha watu wote, fanya kati na kati, na ndivyo maisha ambavyo yanakwenda, na ndivyo maisha ambavyo watu wakiyaendesha, na ndivyo maisha ambavyo watu yakiwa hawawezi wakakukataa watu wote, yaani watakukataa wengine, subhanallah, lakini wengine watakukubali biiznillah. Hawa watakuponda na hawa watakukumbatia. Ndivyo maisha yalivyo, ndivyo maisha yalivyo. Watu wengi wanakutazama, watu wengi ufarijika na wewe, watu wengi ufaidika na wewe, si familia, si watu baki. Kwa nini ukatishwe tamaa na watu wachache? Kwa nini ukatishwe tamaa na watu wachache? Mimi napenda kujifunza kwa wasanii. Hebu watazameni hao wasanii wenu, watazameni. Wanapewa comment chafu chafu, lakini hawakati tamaa. Kila siku utaona wanaendelea na maisha yao, tena wanashiti, wanaacha time hiyo hawana.